Tuanze na alhamdulillah.
Tuanze na mwendo wa kishki.
Kama kawaida.
Tuanze na alhamdulillah. Tuanze na alhamdulillah ya kwanza, tumepata pointi 3 ambalo ndio lengo la msingi lilotuleta hapa. La pili tuseme alhamdulillah kwa Prince Dube leo kuwa mchezaji wa kwanza kwenye ligi hii msimu huu kupata hat-trick. Wamecheza wachezaji wengi, wamecheza mechi nyingi. Leo Prince Mpumelelo Dube ameweka hat-trick yake ya kwanza na ya kwanza kwenye ligi. Sijui kama mnaelewa vizuri.
Hat-trick ya kwanza kwenye ligi.
Sijui kama mnaelewa vizuri. Yaani wamerukaruka watu hapa. Prince Dube leo amekuwa mchezaji wa kwanza kapiga hat-trick. Tunasema pia alhamdulillah. Yale maono tuliyoyaona Mungu ameyajibu. Mnacheka kinafiki.
Maono gani hayo? Maono gani?
Mnacheka kinafiki, nyie mjui.
Hatujui.
Yale maono tuliyoyaona tukasema tufanye maamuzi magumu, Mwenyezi Mungu ametulipa leo.
Kumbe kuna maono.
Prince Dube ameweka 3.
Kwa hiyo
Sema maono
KMC
kumbe ni sehemu sahihi
unamaanisha
nilikuwa naangalia mechi Azam Max, Baraka Mpenja akasema welcome to KMC Complex Prince Dube, akasema hapo hapo ndo kwenyewe.
hapa.
Kwa mara ya kwanza
Hamjakosea.
Hapo hapo ndo kwenyewe hapo Mpenja kwa kizungu.
mnaingia nyumbani.
Karibu KMC Complex Prince Dube.
Au ni Yanga
Angekaa kule Dube. Msimu ungeisha bila hii.
wapi? Wabaya macho. Wabaya macho.
Machoni kama watu wewe.
Macho kama watu.
Msimu ungeisha bila goli.
Kumbe wabaya watu.
kwamba unamaanisha kwamba mlivyofika huku na kusala kuanza kuswali na maisha swali zimefanya kazi.
KMC Complex. Huku maombi yanakwenda, Mungu anasaidia kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata leo matokeo mazuri na taratibu confidence ya timu inazidi kusogea. Unajua tulichokipitia hapa katikati hapa, kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini. Lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence yetu. Hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%.
Saidie kumwambia madamu aweke kichwa hivi kidogo. Hapo mbele yako.
Ndio maana sasa tulikuwa tunashambuliwa players kama wanakuwa na mawenge mawenge hivi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata 3 muhimu. Tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kuweni wa kweli. Leo hamjaiona gusa achia twende kwao.
Kwani imeonekana
Dakika 20 za kwanza hamjaona?
kipindi cha kwanza,
Mwanzoni mlifosi sana.
Sasa huyu Mjerumani huyu ndio anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli.
Mbona mpaka kavua sweta lile.
German machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende.
Katoa.
Leo imeanza kuonekana kidogo. Dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Nataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidie ndugu zangu.
Kwa hiyo ule muda ambao kocha ilibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake. Na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%.
Dada anaingia.
Yaani ni 30% ya mawazo ya German machine kuja kwenye timu yetu.
Dada, usicheze sana, unapogeuka hivyo nywele zinaingia kwenye kamera huku.
Ndio maana unaona kama kuna on and off. Kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu, huu confidence. Kwa mazoezi, mbona mazoezi yanaendelea?
Wanapiga tizi nyuma.
Walisema Christmas,
Unaona mazoezi haya? Haya yatakiwa afanywe mpaka kesho. Ni vile tu uwanja unataka. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa.
Okay.
Lakini bahati mbaya uwanja hauna tai.
walisema Christmas kocha wana wasiwasi naye. Walikuwa na wasiwasi Christmas pengine,
Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Na Dodoma Jiji.
Na kocha wenu mtamba naye.
Na Said Ramovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
Wasiwasi.
Amna, yupo sana.
Ali, mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi kupata bao, lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona the return of Prince Mpumelelo Dube?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri, tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
Ndio ulompeleka kwa mchungaji.
Kwa mchungaji, kuna mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
Wengi kuna ambao wameenda pia
Hawapeleki wachezaji wao kwa
mpaka aombewe ndo
Yule
wachungaji.
afunge.
mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea. Kamaliza kutapika achia clip.
Kaachia kile.
Alisema usio mpaka waombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
Lakini na yeye kidogo ilipe jana hapo.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Ukapate nini?
Watakaofunika wasemaji wenzio.
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
Watakaofunika wenzio.
Ali, leo tumeona
Lakini uzuri Dube hakupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu.
Dube kaenda yeye tu na miguu yake.
We.
Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi.
Katoka na mafuta.
Kwa hiyo inamaanisha yeye kidogo kwake mambo yalikuwa ni mazito zaidi.
Tatizo lilikuwa kubwa zaidi yeye. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kaombewa akamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndo mwendelezo. Tayari goli la 4 hili. Niliwaambia top scorer goli ngapi kwa ligi?
Saba.
Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Na kwa bado 4. Pengine zitarudi zote.
7 toa watu bakia ngapi?
4.
Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince Mpumelelo Dube.
Prince Mpumelelo Dube.
Dube.
Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki.
Eh?
Nimeona matangazo ya mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa. Tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy. Mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna.
Kwani mwanangu huoni na mimi huku inakuaje babu? Tukisukumana wote inakuaje?
Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga mwenye?
Mwanga wa Mungu sijua.
Okay. Kwa kule mlikuwa mnazima.
Machoni kama watu taa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia.
Ubaya watu.
Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu.
Anaona.
Imewauma hii.
Mwalimu.
Leo tumeona wachezaji wengi.
Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo.
Na jana waliomba jana leo mpoteze.
Kwa huu ni mwendelezo.
Sema dua zetu kesho wapoteze.
Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
Anayeumia.
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka.
Sio Yanga.
Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa. Subutu.
Toa kichwa
Hapa mko sana.
Tupo sana hapa. Sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri. Huko tu Yanga complex.
Mali ya umma hii.
Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa
Maneno sio mageni
Mwanangu
Yanga complex.
hayo kwako, lakini hali
naingia sana kuchifu.
Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo
ukisema
Niambie.
wangu elewi.
Ali, tumeona jinsi ambavyo leo magoli ya wapinzani wenu yanapopatikana, issue ya goalkeeper wenu unaionaje?
Sio unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Khomeini Abubakar, kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye finali ya Champions League. Kwa makosa yanatokea. Lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Ali,
Hii nilisahau.
pamoja na Faridi Musa ya.
msahau vipi bwana?
Kibwana nimemkuta hapo, ananiuliza hapo benchi, kwa nazungumza naye.
Kabla mechi bado.
Ananiambia kizungu chao kiko sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe anamtoa. Ananiambia hapo. Nikamwambia alikuwa na mnao. Alikuwa na yeye kwamba angemtoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angeleta kulia.
Kizungu cha
Kama kulia nimechoka naye kwa Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri, naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi Musa Maliki ya.
Faridi amecheza leo, Shua Boy amecheza leo, bodaboda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, bodaboda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
Uwanja unamtosha huu?
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
Amalizi mbio.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni wana majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diarra, Musonda, nani mwingine? Zizi Andambwile, tuna Chama pia. Tuna orodha ya watu ambao ni majeraha na tumetoa taarifa yao. Mungu atawasaidia, watakuwa sawa, watarudi. Uzuri ni kwamba tayari rotation inaendelea. Washamaliza?
Bado.
Kesho niwaambia.
Program kubwa
Saa 24.
Stefan Aziz Ki simuoni anapasha pasha.
Amecheza dakika 90, hawezi kutrain hapa. Haya ni wale ambao hawajacheza na wamecheza dakika chache. Wanaendelea.
Wanayanga wanamlilia.
Taarifa ya dirisha dogo. Ngoja nikusaidie swali lako. Taarifa ya dirisha dogo. Ni kweli tutakuwa na nyongeza wachezaji kwenye dirisha hili dogo. Wachezaji gani siwaambii.
Ali.
Ila tutakuwa na ongeza ya wachezaji kwenye dirisha dogo. Nafasi gani pia siwaambii.
Tutajua. Kwa upande
Mtajua tu.
Nasikia mnaleta mtambo mwingine wa magoli.
Huyu ananichekecha niseme ndio ajue forward.
Kuna mtambo mwingine.
Siwaambii.
kwa kumalizia Ali.
Jamani asanteni. Ya kwanza kabla tujaondoka kwenda Kongo. Kwa hiyo singeweza kuingia leo. Ila kila kitu kiko sawa, nafikiri mechi inayofuatia atakuwa nafasi inshallah.